Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammad alayhi wa ala alihi afdalu salah wa atamu taslim. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni siku nyingine ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, ikiwa ni episode nyingine yenye baraka. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia tawfiq ya kuanza episode zetu hizi ambazo kwamba chini yake ni unwani Nisaun haula Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanawake ambao kwamba walikuwa pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, walioishi maisha yao katika uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliochangia katika kuieneza dini hii na kusacrifice kwa ajili ya dini hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulianza na mama zetu, mama za waumini ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja akasema, wa azwajuhu ummahatuhum, na hakika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama za waumini. Na tukaanza na mama yetu Khadija radhiyallahu anha. Katika episode ambayo kwamba ilipita tuliweza kutaja kuanzia akiwa mdogo, familia yake, makuzi yake, hadi tukafika sehemu ambayo kwamba mama yetu Khadija radhiyallahu anha alikuwa ni mwanabiashara akiajiri watu. Tukafika sehemu mpaka amemwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukasema kwamba episode yetu hii ya leo tutazungumzia proposal ambayo kwamba ilitembea between Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yetu Khadija radhiyallahu anha kuendelea mbele. Alhamdulillah, baada ya mama yetu Khadija radhiyallahu anha alipokuwa amerudi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara pamoja na kijakazi chake Maisara, kijakazi cha mama yetu Khadija radhiyallahu anha, akawa amemueleza kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamueleza kuhusu sidqu hadithihi, ukweli wa maneno yake, na akawa pia vile vile amemueleza kuhusu amanatihi, uaminifu wake, na husnu khuluqihi, na kuhusiana pia vile vile na tabia zake njema. Mama yetu Khadija radhiallahu anha, kama tulivyotaja, she was a smart woman, yule ambaye kwamba aliweza kutel hii ndiyo fursa ambayo kwamba mimi nitaikubali kwa sasa, japokuwa wengi wanakuwa ni wenye kumtaka, lakini yeye alitaka, alifadhilisha tabia juu ya kila kitu kingine. Na ulama wanaeleza hadithi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia mambo ya mtu kuoa na mtu kuolewa. Aliposema mwanamume kuoa mwanamke, akasema fadhfar bidhati din, wewe tafuta yule mwanamke ambaye kwamba ni mwanamke ako na dini, kwa sababu haya yote ambayo kwamba yanakuja yanaweza fade, lakini ile dini yake itakuwa ni yenye kukufaa kama tulivyotaja zaidi. Na akasema kwamba wakati watu wanakubali posa ya msichana wao, ya dada yao, ya mama yao, wawe ni wenye kutanguliza juu ya kila kitu kingine, wawe ni wenye kutanguliza tardauna dinahu wa khuluqah, mridhie dini yake na pia vile vile muangalie katika ile tabia yake. Katika mambo ya kufurahisha zaidi na hii proposal ya marriage ni kwamba Khadija radhiallahu anha ndiyo yule ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kupropose kwamba aproposiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aje amuoe, ampose na amuoe. Alimtuma Nafisa, na Nafisa akawa ni mwenye kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ambayo kwamba wana report, kwa mfano Ibn Saad katika Tabaqat al-Kubra na Ibn Hisham, kwamba alimwambia ya Muhammad, ma yamna'uka an tatazawaja, ewe Muhammad, ni nini inakuzuia wewe kuoa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemjibu, anamwambia ma biyadi ma atazawaju bih, katika mikono yangu mimi sina umiliki wa kuweza kuoa kwa sasa, bado sijaweza kufikia kwamba mimi nimemiliki kiasi kikubwa cha kuniwezesha mimi kumuoa. Na kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, matarajio ni kwamba ukimuoa mwanamke uweze kumuweka na kumlisha na kumwangalia katika sehemu, katika uwezo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia. In other words, anakuja anatufahamisha kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, na wajizuie wale ambao kwamba hawawezi kuoa. Mtu ajizuie na nikah na ajizuie na yale mambo yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, na aweze kufanya subra mpaka aweze kujijenga kiasi cha kwamba atakuwa ni mwenye tu kupata nyumba, na alhamdulillah akapata kipato kidogo akila yuaja pamoja na mke wake, ama kingi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia.
Then akamjibu akamwambia, fa in kufita dhalika waduita ila aljamali walmali washarafi walkifaya ala tujib. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na je, if that was not a problem, je wewe ukiitwa uambiwe kuna urembo, kuna mali na kuna utakatifu na wewe umetoshelezwa all in one person, je wewe utakubaliana na jambo kama lile? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, faman hi, na ni nani huyo? Akamwambia Khadija, ni Khadija radhiallahu anha. Ripoti hizi utazipata katika kitabu Asharhu Nabawi cha Ibn Hisham, pia utapata katika Tabaqatul Kubra na mfano wake. Then Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwa ni muweze kumweleza Abu Talib. Lakini kabla ya hapo tunazingatia jambo moja, jambo ambalo kwamba ulama wananasihi wanaume wa kileo, wananasihi kila mtu ambaye kwamba anapasiu, kila mtu ambaye kwamba ako na dream ya kutaka kuoa sehemu fulani, wanakuambia kuwa na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwazo ni as-sadiq, alikuwa ni mkweli, alikuwa ni al-amin, na pia vile vile alikuwa na tabia njema. Tukisema ni mwaminifu, ni mtu ambaye kwamba hakuvunja ile amana yake kwa kuanzisha mahusiano, kwa sababu tu mtu hawezi kuoa kwa leo ama hajapata uwezo wa kuweza kuoa, unapata ako na mchumba, unapata kwamba anakubaliana na mtu kwamba we will date mpaka ile siku ambayo kwamba mimi nitaweza kufanya nini, nitaweza kupata uwezo. Imamu Shafi'i anasema hiyo ni kuvunja njia ya mahaba, na hiyo ni kuingia ndani ya nyumba za watu kwa uadui. Na Imamu Shafi'i anasema ni maisha ambayo kwamba ni maisha ya udhalilifu, maisha ambayo kwamba mtu anaishi ndani ya zinaa kwa singizio kwamba mimi bado sijaweza kuoa. Mtume wa sallam alikuwa ni al-amin, alikuwa ni mwaminifu, hakuweza kuingia katika nyumba za watu katika mlango ambao kwamba haufai, wala kuanzisha mahusiano kabla ya ndoa kwa sababu yeye hana uwezo. Na pia vile vile alikuwa ni as-sadiq, he came out clean, akaelezana kwamba mimi kwa sasa mimi sina uwezo, kwa sababu yani nyinyi uwezo wangu mnaujua. Na hali ya kwamba leo hii utapata watu wana promise the moon and the sky and the heaven, wana promise kwa mwanamke ambaye kwamba wanataka kumuoa, bali hapa ina stand out kwamba that is a mistake ambayo kwamba watu wanafanya, bali unaelezwa wewe jieleze vile uko, simama na ukweli ambao kwamba uko nao. Ukiulizwa maswali ambao kwamba unaona yanakufunga wewe, eleza ukweli wako, na Allah subhanahu wa ta'ala kama ni riziki yako atakujalia, na kama haijakadiriwa isiwe ni sababu ya wewe kujenga ndoa yako katika misingi ya khiana na kutokuwa mkweli na kutokuwa mwaminifu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kweli akamtimizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hii ndoa ile kufikia kwamba yeye sasa anajitosheleza kuoa. Na Mtume wa sallam akaambiwa na Allah, wawajadaka ailan faaghna, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikupata kwamba wewe hauna kitu unahitajia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakukirimu na kukupatia utajiri kupitia mama yetu Khadija radhiyallahu anha. Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema kwamba choice ya mama yetu Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa based on kwamba alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mwenye amana na alikuwa na tabia mzuri. Na pia na choice ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si kwa sababu ya mali na mfano wake, bali ni kwa sababu ya ile kheri ambayo kwamba iliona kwa mama yetu Khadija, kama wanavyosema wengine. Pia yeye katika biashara yake alikuwa ni mwanabiashara mzuri, na pia yeye vile vile alikuwa ako na amana, na hii imekuja katika Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir. Abu Talib alihusishwa katika ndoa kama hii, na baadhi ya ahlu siyar hata wanataja maneno ambayo kwamba aliyataja katika ile ndoa, ambapo kwamba kama Ibn Hisham na Ibn Kathir wanataja maneno haya ambapo kwamba wanapotaja sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utavipata katika vitabu za sira. Na hapa ndo tunakuja kujifundisha. Ibn Hajar rahimahullah amesema katika Fathul Bari kwamba kuhifadhi familia na kuihusisha familia katika marriage, katika mambo ambayo kwamba yanahusika na ndoa, ni katika mambo ambayo kwamba Uislamu imekuja kuconfirm na ni mambo ambayo kwamba yamekuja kulindwa na sheria yetu. Kivipi? Kwamba familia inaingiana na familia nyingine. Kwa hivyo ni busara zaidi kwamba familia ikawa ni yenye kuhusishwa na wakawa ni wenye kuhudhuria harusi na kuwitness union kama ile, kwa sababu si watu wawili peke yao wanakutana, bali ni familia mbili ambazo kwamba ni tofauti, zinaingiana, zinakuwa ni familia moja. Na tunaona instances mingi katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anaoa mwanamke, unaona the whole family ilikuwa inajiitanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakiona familia fulani wanasema wale ni mashemeji za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walikuwa wanaingiana as a family. Na haya ni mambo ambayo kwamba yanaonekana mwanzo kabisa katika ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ami yake Abu Talib Alikuwa ni mwenye kwenda kumposea na kuhudhuria ndoa kama ile. Na haya tunajifundisha pia as tunaenda kuposa na kuhudhuria ndoa, pia tuhusishe hizi familia zetu katika mipaka ambayo kwamba sheria imewapatia, tuwapatie sei ambayo kwamba sheria imewapatia. Na wakati mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni yenye kuvukwa, wakati amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwi ni yenye kuzingatiwa, basi tunasema kwamba hatangulizwi yoyote juu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Vile vile katika mambo ambayo kwamba tunaweza angalia hapa ni mama yetu Khadija radhiallahu anha ndio alikuwa ni mwenye kupropose na kupatiana hii proposal, ikafikishwa na Nafisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye ikarudishwa kwa akawa ni mwenye kuposwa. Kumaanisha hapa inafungua mlango fulani ambao kwamba our today community imekuwa ni yenye kuiweka kana kwamba ni kitu mbaya, kana kwamba ni udhalilifu, ni kana kwamba ni jambo ambalo kwamba halifai. Bali katika sheria yetu, si kwa mama yetu Khadija radhiallahu anha, bali tuna mifano mingine kwamba familia ya msichana ama msichana mwenyewe wanaweza tumia channels ambazo kwamba ni za kisawa kumfikia mwanaume aambiwe kwamba aje nyumbani ampose na aweze kumuoa. Mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa ni wa kwanza. Lakini mifano kama hii pia vile vile tunaiona ndani ya Qur'an. Ukiingia katika Suratul Qasas, tunakuja tunapata mfano ambao kwamba ulitajwa wale wanawake wawili ambao kwamba Nabiullahi Musa aliwasaidia walipokuwa wanazuia mifugo yao kuchota maji. Long story short, wakafika kule nyumbani na yule msichana akawa ni mwenye kumueleza babake. Baba mwenye busara aliposikia kwamba huyu msichana anamwambia inna khaira man istajarta alqawiyul amin ya abati istajirha, babangu mpatie ujira huyu ambaye kwamba ni Nabiullahi Musa wakati huo kabla hajakuwa nabii, mpatie ujira na ujue bora zaidi ya sifa huyu mtu alizomiliki, kwanza ako na nguvu na pia vile vile ni mwaminifu. Kana kwamba baba alikuja akafahamu kama wanavyosema mufassirun kwamba my daughter has interest katika huyu jamaa, na huyu baba akawa ni mwenye kuchukua dhima katika mikono yake, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Akamwambia Nabiullahi Musa, mimi nataka kukuozesha moja katika wasichana wangu hawa wawili, na sharti yangu ni kwamba ni nini? Uweze kunitumikia na kuwa kufanya chini yangu, kukuwa employed chini yangu kwa miaka 8. Ukitimiliza miaka 10 basi ni wewe mwenyewe kwa kupenda. Na hii tunaona it was a proposal from the daughter's family kuja kwa mwanaume, kumaanisha si mambo ambayo kwamba ni ya makosa, bali ni mambo ambayo kwamba yanafaa, bali inanasihiwa zaidi kwamba baba akiona kwamba msichana wangu amefika kuolewa na ameona kwamba anaweza kuwa kona interest sehemu fulani, si vibaya. Kwa mfano kama yule kule ambaye kwamba interest maybe imegrow na hajui, ukaambia familia yule, ukamwambia mzee mwenzako, ukaambia kijana, ukaambia familia yake, njooni nyumbani tuongee kuhusu binti yangu, inshallah kijana wenu awe ni mwenye kumuoa kama alivyofanya baba kama huyu. Na pia vile vile tunapata mifano kama hii. Kwa mfano tunapata Umar ibn al-Khattab wakati ambao kwamba msichana wake Hafsa alienda kwa Umar ibn al-Khattab na akawa mwenye kumuuliza kwamba mimi nataka kumwozesha msichana wangu Hafsa, na Umar ibn al-Khattab akawa ni mwenye kunyamaza kwa sababu aliwahi msikia alienda kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu na akawa ni mwenye kumtaja Hafsa kwamba mimi ningependa, kana kwamba anampatia proposal ya kumuoa msichana wake. Abu Bakar radhiyallahu anhu aliwahi msikia Mtume wa sallam akimtaja Hafsa, kwa hivyo hakutaka kujibu wala kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Then Umar akaona kana kwamba labda hana interest, akaenda kwa Uthman ibn Affan, na Uthman ibn Affan pia vile vile akawa ni mwenye kunyamaza, na mwisho wake mtoto wake akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. So it's not wrong for a father ama kwa binti ama kwa familia ya binti kuwa ni wenye kuangalia njia za kisheria kumfikishia yule mwanaume ambaye kwamba wanaona kwamba huyu ni mtu ako na great character, ni mtu ambaye kwamba tunaweza dream yeye kuwa shemeji yetu, yeye kuwa ni mume, yeye kuwa ni part of our family, na kumuoa msichana wetu katika kupatiana proposal kama ile. Kama ambavyo kwamba wanaeleza baadhi ya maimam ikiwemo ni Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Vile vile tukiendelea mbele tukiangalia jambo kama hili, tunaangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija radhiallahu anha kabla ya utume.
Kana kwamba kama tulivyotaja katika episode iliyopita, inna Allaha idha arada shay'an idha arada amran hayya lahu asbaba, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kutengeneza jambo huwa analitengenezea kana kwamba kuna an introduction to that thing, kana kwamba analipatia a ground ambao kwamba hilo jambo litakuwa. Allah subhanahu wa ta'ala alichagua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumuoa Khadija 15 years before revelation, ili hii nyumba itulie, nyumba ambayo kwamba itakuja kupokea revelation kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo kwamba itakuja kumsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaiweka kwamba ikakaa pale for 15 years. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameipatia maandalizi nyumba kama hii, na alhamdulillah mama yetu Khadija aliweza kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25, miaka 15 kabla ya kutumilizwa na miaka 10 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Allah alimbarikia mama yetu Khadija kwamba yeye peke yake ndo aliweza kumzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye akaja mama yetu Maria al-Qibtiya akawa ni mwenye kumzalia Mtume wasallam Ibrahim. Lakini watoto wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wametokana na mama yetu huyu, mama ambaye kwamba alikuwa tahara. Kuanzia mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Qasim, ambaye kwamba ndo jina Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibeba zaidi, akiitwa Abul Qasim, babake Qasim, jina alitambulika nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya watu wa sira wakimuita mama yetu Khadija radhiallahu anha, saa zingine wanamuita Ummul Qasim, kwamba mamake Qasim. Pia vile vile Zainab ametokana na mama yetu Khadija radhiallahu anha, Ruqayya ametokana na mama yetu Khadija radhiallahu anha, Ummul Kulthum ametokana na mama yetu Khadija radhiallahu anha, Fatima radhiallahu anha ametokana na mama yetu Khadija radhiallahu anha, and Abdullah ambaye kwamba aliitwa Tayyib ama Tahir, pia vile vile ametokana na mama yetu Khadija radhiallahu anha, kama wanavyoeleza ulama wa sira kama Ibn Saad, Ibn Kathir na Ibn Hajar rahimahumullahu jamian. Na hii inaonyesha kwamba mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa an exemplary woman katika mambo ambayo kwamba tutapigia mfano mambo ya ulezi. Mtu ambaye kwamba anataka kuona ulezi mwema, anataka kuwa a good parent, pia vile vile unapata notes kutoka kwa kitabu cha mama yetu Khadija radhiallahu anha, kwa sababu yeye ndio aliyewalea watoto hawa wote, na baadaye hata wale watu ambao kwamba walikuja kuwaoa wasichana wake, baadhi yao kwa mfano kama Abul As alipokuwa ameelezwa kwamba sasa hivi Muhammad amekuja na risala, amefarikisha baina ya watu, Muhammad mrudishieni wasichana wake, at least hata ajihisi mnyonge na mfano wake. Baadhi yao kwa uadui wao walimrudishia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake kama Ummul Kulthum na Zainab. Na pia vile vile kuna kama Abul As ambaye kwamba alikataa akasema, mimi sitamrudishia msichana wake. Kwa sababu gani? Ni miongoni mwa wasichana wema na ushemeji wangu ameufanya wema. Na alhamdulillah tunaona kwamba mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mlezi mwema, na hii si lingine isipokuwa yeye mwenyewe tayari alikuwa ni mtu ambaye kwamba ako na malengo katika marriage yake. Alikuwa ni mama ambaye kwamba alijua kwamba mimi ni mama, aliweza kutumikia familia yake na hakuona kana kwamba ni utumwa yeye kutumikia ile familia yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumkirimu zaidi na kumpatia watoto wema. Vile vile kuna kuja katika discussion ambao kwamba watu wakimzungumzia mama yetu Khadija radhiallahu anha wanaiweka kana kwamba ni it's a debate in our present time imekuja. Je, mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa na umri gani akiolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ulama wanakubaliana kwa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25, lakini umri wa mama yetu Khadija radhiallahu anha umekuwa ni wenye kukhalifiana between ulama. Utapata kwamba ile kauli ambayo kwamba tumeiona kwa sana na kwa zaidi ni kwamba mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa na miaka 40 na that is 15, alikuwa ni miaka 15 zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii utapata ni ripoti ambazo kwamba ako nazo Ibn Ishaq, Ibn Saad na At-Tabari pamoja na Ibn Kathir rahimahumullah. Pia vile vile tunapata ulama wengine ambao kwamba wanataja miaka ambao kwamba si 40. Labda mtu leo hii Unaweza pita katika mtandao ukasikia umri mwingine unatajwa na mfano wake ni vizuri tu kutaja. Pia wengine wanasema alikuwa takriban miaka 28 na wengine wanasema alikuwa hajapita miaka 35. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo kwamba yanatajwa, lakini kikuu zaidi ambao kwamba tunaweza soma hapa ni kwamba iwe ni 28, ni 35 ama ni 40, ni kwamba mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa kidogo amemshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka, na pia vile vile kitu ambao kwamba ina stand out kwake, it is not her age, bali her capability, the smartness that she had, na ile khibra ambayo kwamba alikuwa nayo kama mke, kama mama, kama kiongozi wa umma hii na kama mtu ambaye kwamba ni wa kuangaliwa na kupigiwa mfano. Kufikia hapa tumemsoma mama yetu Khadija radhiallahu anha kuanzia akiwa ana grow familia yake, marriage yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuangalia mifano ambayo kwamba ilipigiwa. Na biidhnillahi taala, Allah akipenda, katika episode yetu ambayo kwamba inakuja, tunakuja kumwangalia mama yetu Khadija radhiallahu anha kuanzia kwamba yeye ndo nyumba yake ya kwanza inapokea Uislamu, ndio mu'min wa kwanza, roles ambazo kwamba aliplay katika kumsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake, na je alipofariki alisahaulika kwa yeye kuondoka ama there is a legacy ambayo kwamba aliiacha. Ungana nasi katika MBTV tunapoendelea kukuletea halakat za kipekee kumzungumzia baadhi ya mafundisho ya mtu wa kisasa ambao kwamba tunayapata kwa maisha ya hawa wanawake ambao kwamba walimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam na walitutengenezea role models na stars ambao kwamba wasichana wetu, mabinti zetu na mujtamaa mzima unafaa ku look up to, kana kwamba wao ndo vielelezo vyetu. Shukran, jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaikum.
ساروا لمكة أخذوا فؤادي.